Maafisa wa polisi nchini Uganda wamevifungilia mbali vituo vya shirika la The Monitor, ikiwemo vituo vyake viwili vya redio kwa madai ya kuchapisha taarifa za kutatanisha. Maafisa hao walilivamia shirika hilo kwa madai kuwa limechapisha barua ambayo inayodai kuwa rais wa taifa hilo Yoweri Kaguta Museveni amekuwa akimwandaa mwanawe kuwa mrathi wa urais wa taifa la Uganda, taarifa ambayo haikupokelewa vema na serikali ya Uganda, jambo ambalo lilipelekea kufungwa kwa shirika hilo mchana wa leo pamoja na wafanyikazi wake kukabiliwa na wakati mgumu mkononi mwa maafisa wa polisi.
Even money for tear gas is embezzled.
Leka vaayo naawe.
Daily Monitor Publications was duly served with the court order and confirmed receipt by signature. Though multiple requests were made, the organization has adamantly refused to comply with the court order, leading to issuance of a search warrant by the same Nakawa Magistrates Court. Today, May 20th, 2013, in pursuance of the search warrant, Daily Monitor premises have been cordoned off in